Nairobi County, najua unashangaa, plot yangu ni 40 by 60 ama 40 by 80 na tuligawa kitambo, nitapata title deed aje? Najua wote mnafahamu that Kiambu County memo ishatokea that kama shamba ina subdividiwa hauwezi kata kata tushamba tudogo kushinda 50 by 100. Anything less than 50 by 100 Kiambu County hata hutapewa hiyo consent ya land subdivision. Tumepatana. Lakini zile za kitambo zenye zilisha approviwa, zilishapewa consent kitambo, hizo zitaenda through. Sasa Nairobi County huko nini kwa ground tushajenga 40 by 60, nyumba zetu zimekaa. Kila wakati tulikuwa tunategea mwenyewe, walishinda wakidelay wakidelay, hawakutupea title deed na tulinunua kitambo kidogo. What do we do? So in the Nairobi County kuna hiyo provision ya ili tupate plots zenye ziko less than 50 by 100. Tunaongea plot ambayo ni 40 feet by 60 feet na 40 feet by 80 feet. The only way ya kupata title deed ni mna apply for something inaitwa regularization. Hii regularization mnaenda in the physical planning department, mna register hii parcel kama informal settlement. Mkiregister informal settlement, planning officer watahitaji ground assessment. Ground assessment wakikuja kwa ground wakute enyewe hii jamaa walishajenga tunyumba twao, kila mtu amekaa 40 by 60 na kwa ground hakuna any way out as long as you guys are willing to provide a 9 meter road. That's the minimum, irreducible minimum. Physical planner akiandika report yake na achukue imagery, ataonyeshana that jamaa alikuwa kwa irregular, walikuwa kwa informal settlement. Yes, tunaelewa iko under fixed boundaries ama cadastral survey, lakini iko watu walijenga tu kimalamala tu. As long as watu walijenga, ground assessment officer akiweka report yake pale, approval zitaenda na mtapewa pulpa stroke DC1, D1, pulpa 1, pulpa 1 na pulpa 2. Pulpa 2 hizo ndizo le authorities za kuproceed na registration ili mpate title deed zenyu. So civic education is very important. Kama una swali yote, my number is always in the bio. I'm always there kukujibu kwa sababu hii ni land survey civic education class. Obvious, I charge a consultation fee via phone call. Thank you.